Unaomba pesa yako?
Ndio.
Pesa gani?
Niliweka humu hela. Sawa? Natafuta sioni, na humu ndani tunaishi mimi na wewe. Hela yangu iko wapi?
Kwa hiyo kabisa mimi nikuibie wewe hela wakati unaona kabisa mwenye nyumba kaja hapo. Kwanza ilikuwa shilingi ngapi kwanza?
Sio shilingi ngapi? 50,000 imepotea.
50,000 imepotea. 50,000 imepotea. Upo serious? Mimi hapa nawaza hela nani ili ulale, hapo unasema eti kumbe ulikuwa na 50,000 ndani. Hatungekuwa mwanaume ungeweza. Ungeweza. Mimi nazalilika, tunazalilika, kumbe una hela. Mwanamke wewe. Jamani, majirani kwa sababu ni asubuhi. Wangesikia.
Unaniona mimi chizi, si ndio?
Hivi ndo mambo gani haya? Mambo gani sasa haya? Hebu niambie kwanza. Ehe, hela umeipataje pataje?
Hii hela ya watu ya mchezo jamani, mbona unakuwa hivyo wewe? Hela ya watu ya mchezo.
Hela ya mchezo?
Ndio.
Bora ilikuwa. Wewe ucheze mchezee mchezo na komwe lako hilo. Nani wa kukupa wewe hela mchezo? Nani? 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 Hela eti hela mchezo. Hebu toka hapa. Nisumbua tu mimi nawaza hapa mimi hela napataje afu kumbe unayo 50,000, kumbe ukobwe ile ulichezesha mchezo mwaka gani? Cha kunienjoy bwana wewe. Mwanamke wewe.
Mimi nachezesha mchezo jamani.
Umenikera sana. Yaani mpaka mimi nakuja kuzalilishwa vile. Mwenye nyumba akakuja kunizalilisha mimi vile jamani mimi. Wewe mwanamke kumbe una roho hiyo. Sikutegemea. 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 Sema sasa tuone. Unaweza kuja kunijibu wewe? Hanijibu sasa.
Sasa nakwambiaje? Natoka humu ndani. Nikirudi nikute pesa yangu pale, sawa? La sivyo utaujua upande wangu wa pili.
Huu ndo muda wa kurudi nyumbani.
Mke wangu, nilikuomba jana niende nikaangalie mpira na ukaniruhusu wewe mwenyewe.
Mpira gani unaoongelea wewe hapa? Nimeangalia mpira umeisha saa 5. Unarudi sasa hivi nyumbani saa 12 asubuhi.
Mke wangu pipi. Nilipomaliza kuangalia mpira rafiki zangu waliniita tukaenda kupiga story, nikapitiwa na nimeona nimechelewa kurudi, nimerudi saa hizi asubuhi.
Sasa hivi saa 12 hii unaniambia eti ulikuwa unaangalia mpira sijui umepitiwa umeenda kupiga story saa 12 Boni. Acha kunifanya mjinga. Na wakati nimeona status ya rafiki yako amekuposti wewe ukiwa unacheza na mwanamke.
Pipi, naomba niende nikabadilishe nguo niende kazini.
Najuta mimi. Najuta kuolewa na mwanamume kama huyo.
Kwanza ni hesabu kwanza. Moja moja, mbili, tatu, nne. Ah, imetimia kumbe 50,000. Sasa hii 50,000 hii tugawane. Ah, we 5,000 ninayo. Nitampa baadaye, tunagawana katikati, mambo ya kula huko itajulikana baadaye. Ah, kwa niende kwa mwenye nyumba kwanza. Ah, we hapo mtungi tu sasa hivi. Mtungi.
Afadhali nimekuta shoga yangu. Mguu huu wa kwako wewe.
Ah, karibu, hata mwenyewe naona mguu wa kwangu. Haya, karibu.
Haya, jaji wangu mimi shoga yangu, tumesoma wote. Biashara zetu wote pamoja. Lakini mwenzangu unakuja juu. Maisha yenyewe haya mimi siyaelewi elewi, unavukaje vukaje mpaka kuwa hivi mpaka sasa hivi.
Hey, mcheke kwanza. Kwa hiyo kilichokutoa kwako nyumbani kwako kuja hapa kwa ajili ya nikupe siri ya mafanikio yangu. Najua shoga yangu, tumesoma wote, tumefanya biashara zetu zile za maskari kikili kikili wauni nini, ila shoga yangu ukiona upande mmoja ufai, elekea upande wa pili.
Haya, upande wa pili unafanyaje fanyaje?
Ah, kwa leo kwa kweli sina muda. Labda tafuta siku nyingine. Si unajua hapa kwenye ngo nataka nitoke. Nashangaa tu umekuja shoga yangu.
Shemeji sijamuona muda mrefu. Kwanza shemeji yangu yuko wapi?
Ah, shemeji yako kasafiri, si unajua tena mambo, anaendesha magari makubwa. Kwa hiyo mmepishana kidogo tu. Baada ya siku mbili atarudi.
Kwa hiyo baada ya wiki 2 atarudi.
Ah, yupo. Eh.
Shemeji.
Mke wangu.